Now you are watching the miracles of God, healing, prophecy, and deliverance through the servant of God, Prophet Philbert. Be ready to receive healing, be ready to be delivered, and also be ready to receive a word from God that will open up your life indeed. You will not remain as you are. May God bless you abundantly. Let us be together from the beginning to the end.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, naomba leo nibadilishe.
ninaomba leo nibadilishe. Naomba nibadilishe.
Naomba unibadilishe.
Naomba nibadilishe.
Naomba unibadilishe.
Mama, stand up. Mama, Mungu anakupenda. Mungu anakuponya saa hii.
Amen.
Mungu anakuweka huru.
Amen.
Mungu ananiambia anakuponya.
Amen.
Unasikia maumivu kuanzia hapa kwenye miguu mpaka hapa. Niko sawa mama?
Ndiyo.
Unasikia maumivu kuanzia hapa mpaka hapa. Mungu ananiambia sasa hivi anakuponya.
Amen.
Amen.
Anakuweka huru.
Asante.
Unisikize mamangu tuongee.
Amen.
Sijajua mahali nilipo sasa hivi. Sijui niko wapi. Ninaona roho yangu imepanda juu. Iko sehemu kwenye mwinuko. Amen. Niko kwenye shamba. Lakini ile shamba nilipo aliko slope kama lina mteremko fulani hivi. Amen.
Amen.
Lakini lina mchanganyiko wa migomba, kahawa na miti mingi, miti fulani fulani. Sijajua niko wapi, lakini niko kwenye mwinuko. Natembea kwenye mwinuko, nafika mahali nakutana na maji, mto, kama mfereji wa maji, kama mto unatiririka. Sijajua ni wapi huko niliko mama, nisaidie.
Ni Moshi.
Ndio kwenu?
Ndio nyumbani.
Ndio nyumbani kwenu. Niko pale saa hii.
Yes.
Professor.
Hiyo shamba naona kaburi moja, mbili, tatu, na hapa kuna small. Amen. Niko kwenye hiyo shamba. Mungu anipeka miaka ya nyuma sana. Niko mwaka 1960 kwenda 61. Sijui kama ulikuwa umeshazaliwa.
Nimezaliwa mwaka 1963.
63. Mimi niko 61 sasa hivi.
Amen.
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 Ninaona jambo la ajabu saa hii kwenye hilo shamba.
Yes.
Iyami. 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 Mama, nisikie kwa makini.
Ndio, ndio.
Mungu anakuponya mgongo na unakusumbua siku nyingi.
Amen.
Yes.
Na ndio ugonjwa wako mkubwa.
Yes.
Take it. Take it. I command healing now. Now.
My God.
In the mighty name of Jesus. Huu mgongo unapona now.
Jesus.
Napoongea sasa hivi.
Amen.
Amen.
Now. Now. Mwinue, imekwisha. Inama. Inama. Inuka. Luka.
Yes. Jesus.
It is over.
Yes.
Yes.
Is what God can do for us.
Yes.
Amen.
Is what Jesus can do for us.
Yes.
Hicho pekee ni kile Yesu anaweza kafanya.
Amen.
Is what God can do for us.
Amen.
Mama, ukaishi. Kimbia. Kimbia. Kimbia.
Jesus.
Yes.
My God, my God.
Ametenda maajabu.
My God.
Kimbia.
Ametenda maajabu.
Mama anakimbia.
Yes.
Mama. Eh?
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Umeamini?
Amini.
Umemwamini Yesu?
Nimemwamini.
Anaponya.
Asante kabisa.
Kabisa.
Yes.
Jesus.
Something God can do for you.
My dear God.
Is what God can do for you.
Yes.
Mama, hiyo vita imekwisha kuanzia leo.
Amen.
Ukoo wako hawatakufa tena kama walivyokuwa nakufa.
Amen.
Kuanzia leo imefuta, kaishi.
Amen.
Kamshukuru Yesu.
Amen.
Imekwisha mama.
Yes.
Piga Yesu makofi ya shangwe.
Yes. Amen.
Jesus.
Wangapi wanapenda Yesu?
Amen.
Kwa majina naitwa Elinami Charles, ni mzaliwa wa Moshi. Hapa huku nimekuja kwa watoto. Baada ya kuja kwa watoto nikaona nilishakuja miaka nyuma sana, hata sikumbuki. Kipindi hicho ile kanisa lilikuwa halijasogea hivi.
Wala lijajengwa vizuri namna hii likapendeza. Changamoto iliyonileta ni changamoto ya magonjwa. Magonjwa ni ya miaka mingi sana yananitesa. Na kusema ukweli, katika mateso haya nimezunguka sana, wala haina haja hata kutaja nilikozunguka. Ugonjwa unaona upande wa kulia kuna kitu kinauma hapa kinazunguka mgongoni. Yaani unaweza hata kumeza mate ukasikia yale mate unameza ukasikia mwili unajisukuma hivi. Basi nikaa najiuliza ni kitu gani Mungu, lakini sasa sipati majibu. Basi lakini nashukuru Mungu alionipa kibali nikawepo, nikaja sehemu hii. Nilivyokuwa pale madhabahuni nimeona mtumishi alivyotaja jinsi nilivyo na jinsi kulivyo kwetu, nikajisikia niona tu kupiga kelele, hata sijui nilikuwa kuweje nikapiga kelele. Na wakati pale nilijiona aibu mbele za watu, lakini nikaona kelele napiga tu kelele. Lakini ashukuriwe Mungu, ule uzito, unajua kwenye uzito ule mwili unakuwa mzito, sina tena ule uzito. Umetoweka. Baada ya kuniombea. Miguu ilikuwa inanipa shida, kiuno, mgongo ilikuwa inanipa shida na ubavu wa kulia huu. Lakini najiona niko vizuri. Mimi kitu natakachosema nasema kwa neema za Mungu aliyo hai, amempa mtumishi wa Mungu kibali hichi. Mungu azidi kumlinda na kumtunza ili azidi kupata maono ya watu wengine ambao wanapitia mapito kama ya kwangu na mengine zaidi. Nazungumza kwa prophet kwamba kweli Mungu anazidi kumuinua sana na amemuinua na atazidi kumuinua zaidi, maana nimeona mkono wa Mungu ukiwa ndani yake, ukinitibu na kunitembelea ndani yangu. Mpaka familia aliyotaja nimeshaona wamepona hapo alipo. Maana tumekuwa na watu wa kuugua kila mara nyumbani, na roho la umaskini limejaa sana kwetu, limeyayuka, halitakuwepo tena wala hatutaliona tena hilo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hili jambo alilonitendea siku ya leo.
Now you are watching the miracles of God, healing, prophecy, and deliverance through the servant of God, Prophet Philbert. Be ready to receive healing, be ready to be delivered, and also be ready to receive a word from God that will open up your life indeed. You will not remain as you are. May God bless you abundantly. Let us be together from the beginning to the end.